Katika watu ambao Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama, atawapotezea watu watatu. Jiangalie katika hawa watatu. Je, mimi na wewe tumo? Mtume anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yauma alqiyama, watu wa aina tatu Allah hatawatazama, hatawageukia, wala yuzakihim, wala hatawasamehe, walahum adhabun alim, wana adhabu kali. Wa kwanza malikun kadhab, kiongozi muongo. Sisi wengi baba nyumbani ni waongo kwa wake zetu. Sisi wengi nyumbani wake ni waongo kwa waume zao. Usianze kuangalia juu, angalia nyumbani. Nyumbani wewe ni kiongozi. Simu zetu hizi zinasema uongo. Inapigwa simu mke na mume, mume anakimbilia chooni, samahani, niko nyumbani, utanipigia kesho. Kwa hiyo wa kwanza kiongozi mwongo, tunaanza ndani ya familia. Wa pili ambao Allah atawapotezea, ailun shaykhun zani, jitu zima jizinifu. Mama mtu mzima lakini hatari, baba mtu mzima lakini hatari. Watu wazima wenzangu, jisikilizeni hivyo, ima mimi au wewe, kwa sababu motoni haendi nyani, motoni haendi samaki, motoni wanakwenda viumbe hao. Chukua hiyo, majini na wanadamu, piga ua. Na katika watu ambao tutakuwa wa kwanza kuingia motoni sisi mashehe, kiwemo na mimi. Tuna vitalu tumeshachukua mashehe huko motoni, tuombeeni dua. Hatari. Huyo wa pili, mtu mzima mzinifu. Watatu, ailun mustakbir, hana hata jelo mfukoni, lakini jeuri, maskini sana, buku hana. Chukua manhaji hiyo. Ukishajua kwamba mimi ni mtu lazima watu waseme Fatiha, chukua kuwa mpole. Kwa hiyo watu watatu hao. Kwa ndugu zangu katika imani,